20. Mimi hapa nachukua mic kwa dakika 5 tu, unapoteza muda mrefu.
Dakika nimechukua maiki sasa hivi. Dakika 20.
Mimi sipotezi muda. Na kisha nazungumza kitu cha maana. Maanake hili neno Muislamu usiposhika alafu ufe katika hali hiyo, moto.
Subiri kwanza. Kwa hiyo Waislamu wanakwenda motoni eh?
Si andiko nikatoa,
Ni Biblia imesema ama ni Qur'ani?
si Biblia hii.
Haya, mpatie huyo, sikia Qur'ani. Mpatie huyo. We vipi? Pale mpaka mimi nakuregesha. Sikiza Qur'ani ya Waislamu inasemaje? Tena kule tunarudi. Sitopaacha hapo kaka. Hapo mpaka utakunywa maji. 43:68 Qur'ani kwanza. Waislamu wanakwenda wapi? Tena tunarudi kule kule.
43:64 inasema,
Waona ati Waislamu waende motoni. Subutu.
kwa hakika,
Subutu Waislamu waende motoni. Subutu wewe. We. Waislamu wameandaliwa makazi mazuri sana kaka. Wewe ukitaka kuleta hivyo unitolea andiko wa Kristo peponi, subutu, pepo ya Wakristo. Hamna. Hamna, hamna, hamna. Hamna kabisa. Pepo ya Wakristo hakuna. Soma hiyo andiko, sikiza pepo ya Waislamu hiyo.
kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu.
43:68 Qur'ani.
68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu siku hiyo ya mwisho, siku ya kiyama hiyo watu wanakwenda kuhukumiwa. Endelea.
wala hamtahuzunika.
Wala Waislamu nyie hamtohuzunika. Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ambao hao, sikiza, waja walioziamini aya za Mwenyezi Mungu, yani wameamini Qur'ani. Endelea.
na walikuwa Waislamu kamili.
Sio Waislamu mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Waislamu walikuwa kamili, Waislamu walikuwa kamili. Sheria za Mwenyezi Mungu wanafuata na maandiko wanatii. Endelea.
Ile ikisema,
Sikiza wanakwenda wapi sasa hawa?
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini peponi. Endelea.
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi Kabisa. Waislamu paradiso wanakwenda wao, unamshika mkeo mnaingia paradiso. Mungu ashasema kwa Waislamu hatuna tabu. Mimi sina haja na kwa Wakristo, nikikwambia toa andiko kwa Wakristo hakuna. Mimi nalijua hilo. Sasa mimi siko kule, nishakuonyesha Waislamu tutakwenda paradiso. Tatizo langu moja tu, hapa umetoa andiko, Mungu anatoa mwana pekee. Kwa hiyo kuna Mungu na huyu mwana aliyetolewa pale. Katika andiko la Tito inasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Sasa nataka unirekebishe wewe, huyu Yesu Mungu na yule Mungu akamtoa mwana, kunaendaje endaje hapa sijaelewa. Mpe maiki.
Hiyo uliotoa nakupa mfano wa hicho ulichotoa.
Sawa.
Mfano wa hicho ulichotoa. Yohana 1:1.
Soma.
Ni mfano tu wa hicho hicho, kwa sababu ndio maana jana kakwambia huyu ni malaika, lakini malaika akaja kwa sura ya mwanadamu. Tutamwita malaika, tutamuita mwanadamu. Kisha wewe mwenyewe ukasema tutamuita malaika. Unaona? Lakini tulimuona kama mwanadamu. Huko ndiko nako kwenda, lakini tusiende huko. Nakupatia mfano kama huo unaosema wewe. Yohana 1:1.
Toa. Alafu wewe uelewe kuna tofauti ya malaika na Mungu. Mungu habadiliki badiliki. Katika Biblia inaeleza Mungu habadiliki badiliki. Leo mtu, kesho kondoo, kesho kutwa Mungu, kesho ingine mkate. Mungu habadiliki badiliki, yuko vile vile alivyo. Yesu kwa sababu alikuwa mwanadamu ndio tunaona anabadilika badilika. Nyinyi mnamfanya Mungu, mara mnamfanya mkate, mara mnamfanya kondoo. Nyinyi ndio mnambadilisha badilisha nyinyi. Yeye mwenyewe yuko vile vile. Hapo turudi katika andiko. Usilete habari ya malaika malaika ujanja ujanja. Hapana. Malaika Mungu anaweza mpatie umbile akaja kama mtu akasimama hapa. Ukamwona ni mtu kumbe si mtu. Hiyo ni kazi ya Mungu wala haulizwi. Tatizo langu sio malaika, tatizo langu mimi ni huyu Mungu alimtoa mwana. Kisha tunakuta tena huyu mwana tena kageuka Mungu, anakuwa Mungu mkubwa. Hebu nieleze hapo.
Katoa Yohana 1:1 isome.
Soma Yohana 1:1. Kwani itabadilika? Pale ibadiliki.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kabisa. Ndio. Haya, mpe.
Unaona, huo ndio mfano ambao najaribu kuleta, na ndio maana kana kwambia wewe unakuja kwa mada ya jana ambayo hata si hakuna tatizo. Kama unakuja katika mada ya utatu, niko tayari tuzungumze utatu wa Mungu. Maanake hata mwanadamu yuko katika utatu. Kama Niko tayari kuzungumza hilo, lakini wewe ulitaka aya Waislamu wanaenda motoni. Sasa kwa aya hii sasa, kwanza kuna kitu hapa tumejifundisha. Huyu ametoa, mimi nimetoa andiko, asiyemwamini Yesu motoni, lakini huyu asiyemwamini Yesu motoni, lakini yeye akatoa andiko asema Waislamu, kisha hao Waislamu wasiomwamini Yesu, hawa wasiomwamini Yesu kama hawamwamini Yesu kama mwana, hawamwamini Yesu kama mwana pekee.
Wewe unawasingizia. Hebu mpe maiki. Mpe.
Andiko ndivyo lilivyosema, kama mwana pekee wa Mungu, kama mwana pekee wa Mungu hawamwamini.
Yesu ni mwana wa nani?
Kama Waislamu wanaamini hivyo, niambie kama wanaamini
Yesu. Hayo maneno yako Yesu anayakataa.
kama wanaamini, Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hata sina shida. Kwanza mimi nitapiga haleluya kubwa, nithibitishie hilo. Nithibitishie hilo.
Wewe utapiga haleluya kubwa sana.
Napiga haleluya kubwa sana.
Piga kwanza.
Kwanza mnakubali.
Waislamu takbir. Kabisa nakuonyesha mimi nakuanzia. Sasa angalia, mimi tatizo langu sio alafu pastor, hebu mpe. Kwani Yesu hajijui?
Kwa nini?
Yesu hajijui?
Yesu anajijua.
Anajijua. Yeye ni mwana wa nani?
Sasa nimetoa andiko.
Lazima nikuulize.
Asikiza hivi.
Yesu anajijua?
Yesu katika mwili.
Anajijua.
Wacha nikupe andiko basi.
Kabla
Wacha tutoe andiko, asiwe maneno yako.
sasa toa andiko hili.
Lakini andiko lijieleze.
Toa andiko, nisikize.
Wafilipi 2.
Toa andiko hivi.
Sasa si mimi narahisisha mambo, mbona wewe unataka kuyafanya magumu?
Toa andiko hivi. Yesu anasema kabisa, Yesu anasema kabisa.
Mimi
Usipate tabu bwana, mimi mwana wa Mungu mwenyewe.
nakurahisishia mambo. Ati nini?
Nasema hivi, Yesu si anajijua? Yesu si anajijua? Haya, mpe huyo.
Umesema kitu.
Ndio huyo, mpe. Mpe kwanza usikie. Mpe kwanza usikie. Mpe usikie.
Wakristo, haleluya! Yaani huyu kateleza ulimi.
Mimi sijateleza. Mimi sijateleza. Angalia.
Alijua huyu.
Angalia pastor, tusionekane kama hatuna elimu.
Mimi malizia kile ulikuwa unasema.
Mimi nimalizie.
Yesu anajijua, ukasema alafu ukasema
Nikakuuliza wewe, Yesu anajijua?
ndio, nikakwambia ndio.
Anajijua? Haya, mpe huyo. Mpe huyo. Yohana 1:49.
Alafu huyu hata simuelewi. Simuelewi kabisa.
Yaani yeye unajua mwalimu anakwepa katika Tito, anaikwepa lile andiko.
Alitaki lile.
Analikwepa lile andiko, halitaki lile Tito, halitaki.
Alafu Mariamu na waandishi, nani anayemjua Yesu zaidi? Wapi Mariamu amesema Yesu ni mwana wa Mungu?
Soma baba.
Haya.
Soma.
Lazima tupishane, wacha tupishane. 1:41 Yohana 49 anasema, anakimbia huyo.
49. Ndio.
Nathanieli akamjibu.
Lazima akimbie pale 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 kujiingiza kwenye kisima ambacho hakina mwisho.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu?
Ndio. Hebu mpatie. Anayeulizwa huyo nani?
Ati andiko Mathayo na
Mpatie arudie. Mpatie arudie. Mpatie arudie.
hiyo inasema vizuri. Inasema vizuri.
Inasemaje?
Inasema vizuri kwamba ni mwana wa Mungu.
Mpatie arudie, mpatie arudie.
Haya.
Mpatie arudie.
Alafu hiyo vizuri.
Mpatie kwanza arudie, wewe vipi?
Haya.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu?
Ndio.
Ndiye mfalme wa Israeli?
Hebu mpatie. Anayeulizwa mwana wa Mungu nani hapo?
Yesu ndio anaulizwa.
Anaulizwa. Majibu yake
Hajatoa. Sasa umesema nitoe mic.
lazima aseme nini?
Sasa tajibu, tuangalie alichokijibu.
Haya, mpatie jibu.
Na ndio maana nikawa nakupatia Wafilipi 2:6 mpaka 9.
Mimi nitaisoma Wafilipi, mpatie kwanza.
Sawa. Haya.
Kwani Wafilipi ndio nini? Wewe vipi?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini,
Ndio. Waamini.
chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa. Ndio.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Akasema sasa. Unajua pale Yesu aliposema wewe unasema unaniuliza mimi mwana wa Mungu, utakuja kuona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake watakuja watu, wewe unasema mimi mwana wa Mungu, wataniita mimi Mungu mwenyewe kabisa. Ndio maana anamaanisha. Soma mwalimu,
mtaziona mbingu zimefunguka
Mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
na kushuka. Mwana wa Mwana nani?
Mwana wa Adamu.
Haya, mpatie maiki.
Niko nayo.
Pastor, swali kidogo. Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana nani?
Aliulizwa hivyo.
Aliulizwa kama yeye ni mtoto wa nani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Jibu lake likatoka.
Jibu lake lilitoka vizuri.
Akasema ni mwana wa nani?
Akasema kwamba ni mwana wa Adamu.
Oh, kwa hiyo alikataa ile mwana wa Mungu.
Sio kwamba alikataa. Kwa sababu Yesu alikuwa katika mwili huu. Ilibidi aseme kwamba yeye ni mwana wa Adamu. Lakini siko sehemu tu amefundisha yeye ni mwana wa Mungu. Siko sehemu kama wataka nikupe haya.
Subiri kwanza, utanipa sana.
Sawa.
Yaani utanipa sana wewe.
Lakini wewe unajificha hapa kwa mwana wa Adamu.
Mimi sijifichi. Angalia, mfano mimi naitwa Abu, ukija ukiniuliza, wewe unaitwa nani? Mimi nitakwambia nini? Si nitakwambia utajie jina langu. Kwa hiyo Yesu aliulizwa, ilikuwa kama ni ukweli sasa. Yeye ni mwana wa Mungu. Alipoulizwa wewe ni mwana wa Mungu, angejibuje?
Angesema ndio.
Ndio, lakini hakusema hivyo.
Kuna kitu alikuwa anafundisha hapa, ila akafundisha sehemu tu kibao kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Haya.
Waislamu walioko hapa na Wakristo, kama unataka nithibitishe, nathibitisha sasa hivi.
Haya, thibitisha.
Nisomee 10:36 Yohana.
Soma 10:36 Yohana.
Tusikie hapa kuna kitu alikisema.
Tuone kama
Ama Yohana 9:35 na
zisome tu, hata kama ni aya 50 utazisoma tu.
36. Maanake kafundisha maeneo kibao, kafundisha.
Sawa kabisa.
9:35 na 36.
Soma soma. Alafu usisahau kule tunarudi. Kule tunarudi kule. Usisahau kaka. Soma baba.
Yesu akasikia
Mpisheni wa mwenye gari, mpisheni mwenye gari tafadhali.
kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Kisha jibu.
Ya kwamba sio, mbona wacheka sasa?
Huyu ameuliza swali. Yesu alimwambia, wamwamini mwana wa Mungu?
Umemuona ama unamwamini?
Wacha arudie 35 na 30. Maana wewe huo usikizi. Wafikiria kile ambacho utanijibu mimi. Sikiza hilo andiko vizuri. Andiko liko wazi.
Aya, soma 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 soma.
Yesu akisikia kwamba wamemtoa nje, na alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Umemuona ama unamwamini?
Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Hebu mpatie. Mimi kwani nimesikiza vibaya bwana?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye unayesema naye ndiye.
Ndio. Sawa, sawa, mpe, mpe. Mpe. Mimi sina shida.
Nimepewa maiki. Nimepewa maiki. Nimepewa maiki.
Angalia. Hiyo anakataa.
Anakataa hiyo. Wewe kataa.
Mimi nakataa. Angalia, ngoja kwanza.
Wakristo, haleluya!
Angalia, mimi nakataa kwa sababu
Kawaida yenu Waislamu mnampinga Yesu nyinyi.
mimi
Nakwambia ukifa katika andiko.
sawa, wacha nende motoni kwa sababu kupinga hilo. Mimi nasema hivi, nisubiri sasa, nisubiri sasa.
Unapinga andiko liko wazi.
Mimi nalipinga hilo kwa sababu pale nyuma tumesoma Yesu alipoulizwa, wewe ni mwana wa nani?
Kuna kitu alikuwa anafundisha.
Hakuna cha kwa hiyo pale, subiri kwanza, subiri kwanza.
Haya kataa nabii. Kataa, haya kataa nabii.
Pale. Wakati alipoulizwa alikubali, alikataa?
Si nimejibu hilo swali umeuliza, nakwambia kuna kitu alikuwa anakifundisha. Kama yeye ni mwanadamu, kama yeye amekuja kama mwanadamu, unaona?
Hata hapa pia angalia, angalia, angalia sasa. Angalia.
Sasa nathibitisha tena.
Angalia, subiri basi.
Wacha tusome hii, wacha kukataa aya. Wewe unitaka aya, Yesu anajibu yeye kama ni nani, anajijua ama hajijui.
Mimi
Hiyo ndio ilikuwa kwa shida yako.
hebu nisikize na mimi, nisikize na mimi, nisikize na mimi. Hata hapa pia Yesu alikuwa anauliza na sababu, sio kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Hapa ilikuwa ni sababu. Mpe huyo nikuonyeshe, mpe huyo 3:11 Marko. We vipi? 3:11 Marko, we vipi?
3:11 Marko.
Hata pale ilikuwa ni sababu. Sasa sikiza, sababu yenyewe ndio hiyo.
Hii sababu hii ambayo
Sababu yenyewe ndio hiyo. Wewe ukileta masababu hapa, masababu mbili kama 100 tutakupa.
11 nasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Mashetani. Ndio. Hebu mpatie mapepo wachafu, si unawajua?
Ndio.
Ukiungana nao sawa, ukiungana nao.
Hayo ni majini, ni mapepo, pepo wachafu. Sio kuungana nao. Kujua ni kitu tofauti, si kuungana. Kama mimi namjua Raila, na kuna mwingine anamjua na mwingine anamjua Raila. Kila mwingine anamsupport Raila, mwingine anamsupport Raila.
Subiri.
Sasa kujua kitu tofauti.
Subiri.
Mapepo anajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Subiri sasa. Mimi nilipokuuliza
Hatujawahi. Sio kwamba tumeungana, tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
nilipokuuliza subiri. Hawa mapepo wakimuona Yesu wanamuita mwana nani?
Wanamjua kama mwana wa Mungu.
Wanamuita nani?
Wanamjua na wanamuita mwana wa Mungu.
Sema wanamuita. We vipi? Wewe na wewe ukimwona Yesu leo utamuita nani?
Mwana wa Mungu.
Aya, mpe sasa. Teremka hapo hapo. We vipi?
Inaendelea ikisema, akawakataza sana.
Mpe. Alikubali, alikataa?
Akakataza nini? Sasa andiko limalizwe.
Mpatie.
Sasa wewe unauliza swali kabla aya haijakwisha. Yaani ni kama vile kusema kwamba Mungu hana nguvu. Unaona? Pengine nguvu ya kukataa maovu. Unaona? Kitu kama sasa aya haijamalizwa unasema Mungu hana nguvu. Alafu anza kufundisha Mungu hana nguvu, Mungu hana nguvu. Sasa utakuwa ni mkweli. Wewe aya imalizwe.
Tusiingize nguvu kaka, tusiingize, angalia,
Ndivyo unavyofanya wewe. Sasa wewe sema kukataa.
nisikize kwanza. Tusiingize mambo ya Mungu hapa katikati. Kwanza tumetoka kwenye pointi kubwa sana. Kwanza, yani wewe unanikimbia wewe.
Alafu point wewe unakimbia. Wewe ndio unakimbia kwa sababu mimi nataka kuthibitisha ya kwamba Yesu alifundisha, yeye ni mwana wa Mungu, na hilo ndilo fundisho la kimsingi la Ukristo.
Hebu nisikize.
Bila hilo huwezi kuwa Mkristo.
Sawa?
Bila kuamini hilo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huwezi kuwa Mkristo.
Sawa. Biblia unaikubali?
Ngoja nithibitishe andiko la pili.
Angalia sasa, unaona sasa, unaona sasa.
Nataka kuthibitisha, nataka pia Waislamu walioko hapa wajue nimetoa andiko lingine, Yesu kafundisha ni mwana wa Mungu.
Nisikize. Mchungaji.
10:36 Yohana.
Kabla haijasomwa, mchungaji, Biblia unaikubali unaipinga?
Sasa mimi naipinga vipi? Mimi naipinga vipi?
Sasa hebu
Mimi nimekubali. Unaipinga ni wewe Muislamu.
subiri, nisubiri sasa.
Wewe ndio unapinga Biblia.
Mimi nishamaliza.
Unaona? Wewe ndio unapinga Biblia. Mimi naikubali.
Angalia, mimi sipingi Biblia ilivyoandikwa. Yaani ilivyoandikwa mimi naiamini iko hivyo hivyo. Lakini mimi nafuata Qur'ani, sifuati Biblia.
Sasa naipinga nani?
Haya, mpe huyo, sio unafuata, mpe huyo. Mpe huyo. 3:10 Tito 2:13. Hapo hakuna kutoka.
Tito 2:13 hii alita
Na kurejesha kule kule tulikoanza. Wewe vipi pastor bwana? Unaona unataka kupoteza muda hapa kijanja janja kistep step, hamna. Piga Tito 2:13 kaka.
Tito 2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu
Fanya haraka. Tumaini wa Kristo Yesu Mungu.
wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hebu mpatie. Nimekuuliza Biblia unaamini?
Mimi naiamini.
Hapa inasema Yesu Kristo Mungu
Mkuu.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu mkuu.
Sasa hilo swali lako linajibiwa na Wafilipi 2:6 mpaka 9. Unaona? Hapo ndio itaeleweka. Maana yake nyinyi unajua unajificha kwenye kichochoro na hapo hapo. Hutaki kutoka. Sasa hiyo andiko moja haliwezi kueleza kila kitu.
Litaeleza ndugu yangu bwana.
Sasa Wafilipi 2 Abubakar sitende hivyo.
Angalia, angalia, angalia. Wafilipi tunasoma, Wafilipi tunasoma. Kwanza tukubaliane.
Huyu kila aya ndio tutasoma.
Angalia.
Kwa limezama hilo.
Kwa nini hutaki tuikubali hii kwanza?
Watu wanataka kusikia hizo aya zikisomwa.
Angalia.
Watu wanataka kusikiza, wanangojea hapa uthibitisho wangu mimi.
Pastor Mabao, Pastor Mabao. Hebu tukae kama watu wazima.
Hapana, soma aya. Soma aya.
Mimi haya nitasoma kaka.
Nitoa aya isomwe, inathibitisha yale ninayosema na ninayoamini.
Sawa, mimi sijakataa tutaisoma.
Utasoma lini? Jua lishazama.
Kaka bana.
Kwanza sasa hivi mimi naenda zangu, si unajua time zangu.
Unakimbia sasa.
Mimi ndio kukimbia wewe.
Sasa mpatie huyu.
Mimi kukimbia wewe. Time zangu zikifika mimi naenda. Sasa wewe unasema nitasoma, nitasoma.
Kwa ufupi.
Mimi nataka kuthibitisha 10:36 Yesu anafundisha kitu tena.
Yohana ampatie asome.
Asome.
10:36. Hapa tunarudi tena hapo hapo.
Sasa Filipi ama Yohana
Yaani hapa hatutoki. Yohana au Wafilipi 2.
Sasa huyu alipokataa twende kule, ndio maana akamwambia mimi natoa andiko langu la kuthibitisha kile alichokifundisha Yesu. Maanake huyu anataka kujua Yesu ni nani. Hiyo Wafilipi imeandika ilivyoandika.
Mpatie.
Sasa huyu Yesu anajielewa ama hajielewi? Tusikie yeye kafundisha nini?
Haya, sawa.
10:36.
10:36 37 Yohana.
Ashaona kule kwa Wafilipi maji naingia. Wafilipi soboto, Wafilipi.
Tito haitaki
Ukianza Tito haitaki, Tito hawezi kuikubali huyu pasta.
kwa sababu ya mada ya mwana wa Mungu.
Kwa sababu pale itakuwa vipi mwana hapa ageuke ndio Mungu mwenyewe? Ndio Tito, ndio huyu pasta anapotoroka. Lazima nikuzungumze watu wakuelewe. Pale pasta ametoa haya, Mungu amemtoa mwana, kwa hiyo pale ni mwana. Hapa Tito anatuambia ya kwamba Yesu ndiyo Mungu mwenyewe, mkuu, mkuu, hakuna mwingine. Sasa pasta anapahepa hapa kwa sababu ashajua, nikikubali Mungu ni Yesu nitaona. Sasa akikubali tu atatuambia huyu Mungu Yesu katoa mwana gani? Ndio anachotoroka huyu kabisa. Anapotoroka, soma hiyo, kwani itabadilika pale, tunarudi pale pale.
Tarudi hapo hapo.
Kabisa. Leo mpaka umtoe Yesu ni nani?
36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni. 35 nasema, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema nyinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Ai.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Sasa sikasema vizuri Yesu. Mayahudi wamezusha, wameleta maandamano. Anaambia kwa sababu nimefundisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hilo ndio ilikuwa shida yako, na ndio Yesu kafundisha.
Umenielewa? Hujanielewa wewe.
Ulisema Yesu anajielewa.
Pasta, hujanielewa.
Sasa
Hujanielewa pasta. Pasta, hujanielewa.
wewe shida yako ilikuwa ni nini?
Hebu mpatie huyo.
Ngoja, ngoja, kabla kumpatia.
Hapa Yesu anazungumzia kuhusu mwana.
Ngoja.
Subiri kwanza.
Ngoja.
Mimi nimeelewa.
Wewe shida yako ilikuwa uliuliza Yesu anajielewa? Nikakwambia ndio anajielewa. Ukuuliza hivyo.
Unakwepa, unakwepa.
Ukuuliza hivyo.
Subiri kwanza.
Ukuuliza hivyo.
Hebu angalia topic ya kwanza kabisa.
Haya, alafu aseme
Nimekuanzia hivi, wakati wewe umetoa aya, Mungu alileta mwana, mimi nikakupatia aya, Yesu ndiyo Mungu mwenyewe alikuja duniani. Subiri hapo hapo. Sasa tukarudi kule kule, wewe saa hii unatoa aya, Yesu mwana.
alichokifundisha Yesu.
Subiri kwanza, wewe unatoa aya, Yesu ni mwana, mimi ninatoa aya, Yesu ni Mungu.
Alichokifundisha.
Umenielewa sasa? Mpatie arudie. Wewe unatoa aya, Yesu ni mwana, mimi ninatoa aya.
Sasa wewe ulitaka Yesu aseme, ye mwenyewe aseme yeye ni nani?
Hebu mimi
Na si ndio hiyo asema mnataka kunipiga mawe kwa sababu nimesema kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
kwa hiyo
Which means kumaanisha kwamba alifundisha hivyo, na ndio maana nikakwambia hilo ndio fundisho la kimsingi la Kikristo.
umemaliza?
Bila hilo huwezi kuwa Mkristo, bila kuamini hilo huwezi kuwa Mkristo.
Maliza basi. Sawa, mimi sijapinga.
Sasa sikafundisha Yesu.
Nikakuuliza Biblia unaiamini? Ukasema ndio.
Sasa naamini ndio.
Unaamini? Mpatie sasa. Rudia Tito 2:13. Hapo siku hapa mpaka utakunywa maji.
Ndio maana Mungu akasema hatakuwa radhi hao Mayahudi na Manasara mpaka wapate mila yao. Moja ni hii. Sasa unataka sisi kufanya sisi kwa Kristo tumwamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Hata Kristo mwenyewe hata anawakataa.
Anawakataa.
Kristo mwenyewe anawakataa.
Ngoja tumalizane kwanza na hii.
So Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu ngoja kwanza, nimekumbuka. Waislamu takbir. Waislamu inshallah kuna mpango ambao tunaendelea hapa ambao tunajiandaa na safari ya kwenda sehemu za Kaloleni. Tuko na safari kuanzia Kaloleni tunakwenda mpaka Kilifi. Hii safari inahitaji nusra ambayo Mwenyezi Mungu anasema intansurullaha Yansurkum, tukifanya nusra kwa Mwenyezi Mungu na sisi Allah anatupatia nusra. Kwa hiyo inshallah tukasema tunahitaji nguvu kutoka kwa waumini inshallah, ambao Mwenyezi Mungu amewapatia riziki ya halali, ambao ni wa kumkopesha. Wewe unamkopesha Allah ili kundi lipate kutoka kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo nguvu ndio ambayo kwamba tukasema tuipatie kwenu Waislamu. Wewe utupatie nguvu tuende, na wewe Muislamu Allah anakuhesabu pia wewe umekwenda katika kundi lile kwenda kumtangaza Allah. Ndio tukasema inshallah tutawaelezeni. Jana tumefanya kidogo donation kidogo kwa waumini, leo tena tunahitaji donation kidogo kwa waumini. Kwa hiyo inshallah tukasema Muislamu, kama wewe una matatizo, kama una shida zako zimekukwama kwama, hebu tanguliza jambo kwa Allah, mwambie Allah, tawassal kwa Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, mimi nafanya hivi kwa ajili ya dini yako, na wewe nifungulie hivi. Allah Mwenyezi Mungu anajua yaliyoko katika nyoyo zetu, Allah atakutendea. Kwa hiyo inshallah Waislamu na waombeni kwa ajili ya Allah. Kama Allah amekujalia uko na uweza, unaweza kumkopesha Allah shilingi 500, shilingi 1000, lakini mimi nahitaji Waislamu wapatikane Waislamu 15 watakaomkopesha Mwenyezi Mungu angalau shilingi 200. Ukiwa unaweza kutoa zaidi, ni juu ya nafsi yako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hiyo inshallah Muislamu, kama Allah amekuruzuku riziki ya halali, unaweza kumkopesha Allah shilingi 200. Tuanze kukusanya, tunakusanya kusanya kidogo kidogo, kwa sababu hiyo gharama ambayo kwamba itatusaidia katika safari yetu ni kubwa kidogo, takriban shilingi 20,000 hivi ndio tunahitaji. Kwa hiyo Muislamu inshallah wewe ukatupatia, tunakusanya kusanya ili tupate kutoka kwenda kumtangaza Allah huko mbele mbele. Nani Muislamu wa kwanza anasema inshallah mimi nitatoa zangu 200 inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia kila la kheri.